Jioni zako zikoje?
Mhm.
Jumatano zako zinasemaje? Ni Amplifier ya Clouds FM, kusanyiko la Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio Clouds FM 104.4 Dodoma, 104.1 pia Bukoba BKB.
Oh yeah.
Right now ni time ya page namba 3 na Yahya Njenge, daktari wa hizi kazi, mnamuulizia sana huyo hapa tunaye.
Mm.
Yes, ataishi na sisi kwa ajili ya page namba 3.
Oh yes.
Yeah. All right, Yahya Njenge
Oh yeah.
Yeah.
in the house.
Bwana.
In the building.
Bwana, page 3 leo tuna dedicate kwenye sekeseke la Pacome Zouzoua na klabu ya soka ya Young Africans.
Hey. Mm-hmm.
Kuna taarifa zinadai kwamba Pacome na Yanga kuna namna mpaka sasa wameshindwa kufikia mwafaka kwenye mazungumzo ya Pacome kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Yanga.
Eh.
Mkataba wa sasa wa Pacome unafika tamati mwishoni mwa msimu huu. Maana yake ni kwamba itakapofika muda ule wa dirisha dogo la usajili,
Mm.
Eh.
Pacome kama bado atakuwa hatofikia sehemu ya kusaini mkataba mpya na Yanga, atakuwa huru kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayoonyesha kumuhitaji.
Mm.
Maana yake hiyo hali inaiweka Yanga kwenye pressure kubwa sana katika kipindi hiki kulielekea dirisha dogo.
Mm.
Ni lazima wapambane sana ili kuhakikisha wanamalizana na Pacome, jambo ambalo linaonekana kwa vitu ambavyo Pacome anavidemand kutoka Yanga kidogo linaonekana kuingia ugumu. Na moja kati ya demand yake kubwa Pacome ni kuona kwamba analipwa mshahara ambao angalau uwe unafanana na Stephane Aziz Ki.
Mm.
Hiyo ndio demand kubwa ya Pacome Zouzoua.
Ah.
Anaamini kwamba kwa mchango wake ana deserve kupata kile ambacho Stephane Aziz Ki analipwa ndani ya Young Africans.
Eh.
Kwa hiyo
Halo.
Aziz Ki anachukua shilingi ngapi?
Aziz nafikiri kwa baadhi ya vyanzo vinadai kwamba anavuta karibu milioni 70 vya Kitanzania.
Kwa
Asante.
Inafika huko per month.
muda gani? Kwa mwezi?
Inafika huko. Kwa hiyo ndio baadhi ya vyanzo vinasema hivyo kwenye mshahara wa Stephane Aziz Ki.
Okay.
Kwa hiyo sasa Pacome naye anatamani kujiona siku moja anafika katika level ya kuchukua kiwango cha namna hiyo cha fedha. Sasa
Kwenye hivyo vyanzo vinazungumza Pacome ni kama shilingi ngapi anachukua?
Pacome nafikiri ni kama nusu ya hiyo hela. Yuko
40, 30.
Kama milioni 35.
30 na kitu hivi. Kwa hiyo bado yuko mbali kidogo kutoka kule ambako Azizi yupo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo ipo na imekuwa ikizungumzwa, ikiendelea kujadiliwa ndani ya Yanga, na tayari ziko tetesi zinazodai kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinausoma mchezo namna unavyokwenda ili waone na wao wanaweza kuingia sehemu gani.
Ukamchukue Pacome.
Lakini kwa hiyo hapo cha msingi tunachosubiria
Halo.
Eh.
ni muda ndio ambao unaweza ukawa mwalimu mzuri ambao utatuambia ukweli nini ambacho kitakwenda kutokea kwa Pacome Zouzoua, kwamba Yanga wataweza kukaa naye vizuri, wakaweza kukubaliana kwamba aweze kubaki na kwa makubaliano ambayo watafikia, ama itakuwa vinginevyo. Ni kitu ambacho tunasubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kuhappen kwenye sekeseke la Pacome Zouzoua na Yanga. Lakini kwa mchango wake nafikiri bado Young Africans ni timu ambayo inamhitaji Pacome, umri wa miaka 27, msimu wa pili kwenye ligi ya Tanzania. Msimu wa kwanza ulikuwa ni mzuri sana kwake, japokuwa alianza kwa utaratibu sana kuingia kikosini. Msimu wa pili kikosi kimeongeza machaguo mengine kwenye hizi nafasi za viungo washambuliaji akiwemo Clatous Chota Chama pamoja na mtu kama Duke Abuya, lakini bado unaona mchango na umuhimu wa Pacome bado vile vile unahitajika, haswa ukizingatia Yanga ina malengo makubwa.
Mm.
Ukiwa na malengo makubwa lazima uweze kumanage kukaa na wachezaji wakubwa, tena ni kwa idadi ya kutosha, kwa sababu Yanga wana target ya kufanya vizuri michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mm.
Ni lazima ili waweze kufanya vizuri huko upambane uwe na wachezaji wakubwa watakao kusaidia kufanya vizuri huko. Kama target yako ni kushinda ubingwa wa ligi, inawezekana ukawapoteza baadhi ya wachezaji nyota na bado ubingwa wa ndani ukaweza kumaintain kuupata. Ushindani wake ni tofauti kidogo na level ya ushindani ambao upo katika hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na pengine kombe la shirikisho. Kwa hiyo vita iko sehemu hiyo. Yanga wanapambana kuona namna gani anabaki Pacome, Pacome anapambania maslahi yake, kitu ambacho kinakubalika kabisa, ni maisha ya kawaida kwa mchezaji yoyote yule, kwa sababu mpira ndio kazi yake. Hachezi kama shabiki, yeye anacheza akiwa yuko kazini. Kwa hiyo ni lazima apambane pale ambapo anaona kuna possibility ya kupata hela nyingi, anapambana ili aweze kupata hela nyingi.
Okay.
Kilevo na umuhimu kati ya Pacome na Aziz Ki. Pacome ana deserve kulipwa kweli kama ambavyo analipwa Aziz Ki, au kwa sababu Aziz Ki yani ana nguvu zaidi kumzidi, yani ikivo?
Wakati mwingine kwenye uhalisia, kwa kucompare na kile ambacho kimetokea msimu uliopita, kwenye numbers Aziz Ki ni muhimu sana, amekuwa Young Africans msimu uliopita, na pengine msimu huu bado hajakaa sawa sawa, lakini msimu uliopita alifanya mambo mengi makubwa zaidi ya yale ambayo Pacome Zouzoua ameyafanya. Lakini wakati mwingine kwenye mpira kuna kutegemeana mnapokuwa uwanjani. Na huku kutegemeana kuna kuwaje? Kwa mfano, inawezekana uwepo wa Pacome kwenye kikosi cha Yanga unarahisisha kumfanya huyu Aziz aweze kupata hizo nafasi na kuweza kufunga. Kwa sababu gani? Pacome ni katika wachezaji wa Yanga wachache ambao wana uwezo wa kutunza mpira hata kwenye mazingira magumu. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye kufunga, mzuri sana kwenye kutengeneza, lakini ni mtu ambaye anahitaji sana umpe space na muda kidogo. Unapojichanganya ukamwachia sekunde kadhaa Aziz za kufikiri nini cha kufanya, atakuumiza.
Yeah.
Lakini Pacome ni mchezaji ambaye anaweza kulazimisha vitu kutokea. Anaweza akawa yuko sehemu ambayo yuko very tight, akaweza kutoka katikati ya watu na akaenda kufanya kitu cha maana. Utarifaa goli ambalo Pacome alifunga kwenye mechi ya Yanga na Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Alifunga moja ya goli zuri sana ambalo lilihitaji mtu ambaye yuko na haraka sana na ana uwezo mkubwa sana wa kupita katika mazingira magumu, na alifanya hivyo akaweza kuscore. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakiona ni watu ambao wanategemeana, kwa sababu kuna moment ambazo unaona hizi ndio moment crucial kwa Aziz Ki, na kuna moment ambazo unaona kabisa hapa Aziz hawezi kutembea kwenye hizi moment hizi. Haya ni mazingira ya Pacome Zouzoua. Aziz mzuri sana kwenye free kick, mzuri sana kwenye kuscore magoli ya mbali wakati mwingine, na mzuri zaidi kama ambavyo nimezungumza mwanzoni, unapokubali kumpa space na sekunde kadhaa za kufikiri nini cha kufanya.
Yeah.
Lakini Pacome sio hana mabavu sana ya kupiga mipira mashuti ya mbali sana, sio fundi sana wa mipira ya kutenga, lakini ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwa destroy defenders wa timu pinzani hata kwenye mazingira ambayo wale defenders wako wengi kiasi kwamba unaweza ukaona kwamba hapa labda ni pagumu, huwezi kutoka, ila Pacome ana uwezo wa kutoka.
Yeah.
Kwa hiyo wanategemeana, na kwenye uhalisia naamini hata kama utamuuliza mwalimu Miguel Gamondi atakwambia mimi nawahitaji wote wawili, kwa sababu anajua kila mtu wakati gani anaweza akaisaidia timu. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo kwa timu kubwa, lazima uwe na silaha nyingi za aina mbalimbali.
Okay. Vyanzo vyako vinakwambiaje kuhusiana na kiwango cha mshahara cha Chama?
Chama, nafikiri Chama ana mpaka sasa sina figa rasmi za Clatous Chama, lakini sio katika watu ambao wanalipwa kiwango cha juu sana cha mshahara.
Yeah.
Nafikiri kama utaweka kwenye madaraja kwa Young Africans, anaweza akawa anashika kama nafasi ya 4 hivi ama ya 5 kwa wale ambao wanapata mshahara mzuri zaidi, sababu Aziz hata anakuwepo hapo juu.
Okay. Kwa kwanza Aziz Ki?
Hivi Aziz ni kwenye kila sehemu au?
Kuna Aziz nafikiri so far kwenye ligi nzima ya Tanzania
Oh, okay.
Yeah.
ndio mchezaji ambaye analipwa vizuri zaidi. Lakini ukija sasa hapo chini ya Aziz ndo unakutana na hiyo orodha sasa kina wanaingia kina Djigui Diarra hapo, ndo hao wanaingia kina Pacome Zouzoua, wanaingia mtu kama Prince Dube, wachezaji ambao wanaingia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana nasema Chama nadhani kama sio namba 4 anaweza akawa namba 5 katika hiyo orodha ya wachezaji ambao wanaonekana wanavuna kiasi kizuri sana cha fedha Young Africans.
Au wote uliowataja ni wa nje. Tanzania ambaye ni tunasema ni mchezaji ambaye ni noma, yani price yake iko hapo, tunahisi ana afadhali haswa. Ni nani? Anacheza ligi ya hapa ndani.
Tanzania nzima.
Kwa ligi yetu
Yeah.
nafikiri Faisal Salum Feitoto ndo mchezaji wa Kitanzania ambaye analipwa vizuri zaidi kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo, japokuwa watu wengine ni ngumu sana kuweka bayana sana kile ambacho wanakipata, unajua nature ya maisha yetu wakati mwingine, lakini Nafikiri Faisal Salum ndiye ambaye anaonekana ni top zaidi kwa wachezaji wa zawa ambao wanachukua hela nzuri zaidi.
Yeah. Yeah. Anaokota kama ngapi hivi kwa mwezi?
Sidhani kama yupo ambaye kwa ile, nafikiri kwenye ile awamu ya kwanza ilizungumzwa, nafikiri ilikuwa kama milioni 14 kitu kama hiko.
Kwa mwezi.
Yeah, ilikuwa inazungumzwa kitu, yeah, ilikuwa figa kama hiyo.
Okay.
Yeah, lakini hakuna mwingine ambaye imewahi kutajwa kwamba anavuna kiasi kikubwa sana cha fedha kumzidi yeye. Japokuwa pia unajua kadri unavyo perform unatengeneza thamani. Maana yake unakuta mtu kama Faisal kwenye mkataba wake mpya lazima utakuta kuna kibunda cha kutosha kitaongezeka hapo.
Yeah.
Ndio uzuri wa mchezaji mpira, kila performance inavyokuwa nzuri unazidi kupanda thamani yako. Na hicho ndicho ambacho pia unaona hata huyo Pacome ambaye tumemzungumza anachokililia yeye zaidi ni kwenye huu, manake mkataba wa kwanza ilikuwa ni kwenda unakuwa huna power sana kwenye kubageni unapoingia mkataba ule wa kwanza.
Yeah.
Ila sasa unapokuwa umeshafanya kazi na watu wakaona kazi yako, pale ndipo ambapo kazi yako inaamua wewe utademand nini na watu watatekeleza. Ndio maana hapa sasa Pacome baada ya kuwa amejiona katika mkataba wake wa miaka miwili, mwaka wa kwanza amefanya vizuri, anaingia kwenye mwaka wa pili wa mkataba wake, tayari mazungumzo ya mkataba mpya yanaanza, anaanza naye sasa kuweka demand, kuweka wazi vile ambavyo anavitamani vitengenezwe kwenye mkataba wake ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo hayo ni maisha ya kawaida kwenye football.
Bana. Shukrani sana Yahya Njenge kwenye page namba 3. Ukimkosa Yahya kwenye radio utampata kwenye internet. MB zako zijayo kae kama mtu, utakutana naye kwenye Instagram anatumia @YahyaNjenge.
Yeah.
Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, na hapa ni Mjengoni Clouds. Jiandae kwa ajili ya page number 4, ndo kituo kinachofuata.